Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, kama kawaida ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G342101. Ni hapa ndipo Georgia Alana na vile vile niko na wanadada zetu wazuri warembo. Kama kawaida hapa tupo kwenye sherehe na vile vile tuna mambo ya kuwauliza mawili machache kuhusiana na kile kinachoendelea hapa na mambo yao binafsi. Kama kawaida subscribe kwenye channel ya Kaka Jambazi TV. So kwanza nianze na hapa. Ni aje?
Poa.
Uko fresh?
Ah, fresh kabisa.
Mbona kama umepoa poa hivi?
Poa.
Alafu na umependeza sana, hongera sana.
Asante.
Eh? Kama kawaida yako, hii ndio kawaida yako kupendeza sana eh?
Kweli, ndo kawaida yangu.
Oh, wow. Okay, nakuja kwako, sio? Habari yako?
Ni nzuri.
Uko fresh?
Ndio.
Furaha nyingi sana, eh, au sio?
Sana yani.
Una enjoy au sio?
Yeah.
Alright, takuja kwako. Nipishe? Habari yako?
Salama, jambo.
Sijambo, uko fresh?
Ndio.
Naona furaha furaha sana, shamra shamra ni.
Kawaida yangu.
Wewe ni mtu sana eh?
Yes.
Alright, nitarudi kwako pia.
Okay.
Sogea huku mwanamemba wetu. Mbona unajitenga tenga sana na wenzako? Habari yako?
Ni nzuri.
Uko fresh?
Yeah.
Lakini simu sana nini nini au ndo una chat na mwenyewe mwenye jimbo lake? Hapana eh? Unajitenga tenga sana. Habari yako? Uko fresh?
Yeah, niko poa.
Mzuka kabisa.
Mhm.
Alright, narudi. Tuje kwanza huku tuwasalimie watu wote kama kawaida ilivyokuwa ada ya mtu, lazima wasalimie watu wote. Habari yako?
Mzuri.
Uko fresh?
Yeah.
Mbona kaka kama kinyonge kinyonge hivi? Tuambie nini shida?
Nipo sana tu.
Na tunajua kama upo lakini kinyonge kinyonge sana kama
Hali yangu ndo nipo hivi tu siku zote.
wewe ni mnyonge mnyonge sana eh?
Hapana, si unyonge, mkimya mkimya hivi.
Oh, mkimya. Right, narudi kwako. Habari yako?
Mzuri.
Uko fresh?
Yeah.
Mambo unasemaje lakini?
Fresh tu.
Unafurahi kuwa hapa?
Yeah, I'm so happy.
Right. Okay. So kama kawaida nimemaliza kuwasalimu. Kinachofuata sasa ni kujua kuhusiana na vyeo vyao na kundi linaitwaje, au sio? Kiongozi ni nani kati yenu? Wewe ndio kiongozi hapa, nipo karibu na kiongozi mwenyewe. Kwanza watu wangetaka kujua majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bahati Leonard.
Unaitwa Bahati Leonard.
Yeah.
Na wewe ni kiongozi mkuu wa hili kundi, si ndio?
Ndio, mimi ni vice president, president hayuko hapa kwa sasa.
President hayupo.
Yeah, yupo.
Lakini wewe ndio kama mwakilishi hapa, si ndio?
Ndio.
So okay, kwa vile vile watu wangetaka kujua kuhusiana na jina la kundi kwa wale ambao ni wageni labda ambao hawajawahi kuhudhuria kwenye hawajawahi kuona hili swala. Labda wangetaka kujua jina la kundi linaitwaje?
Kundi letu linaitwa Women of Zeal.
Maana yake?
Maana yake ni wanawake wajasiri, washupavu, whichever you want, yenyewe utapenda kutumia tu.
Au sio?
Yeah.
Naona kiongozi amechangamka sana. Ndio viongozi sasa wanapaswa kuwa kiongozi. Hongereni sana jamani.
Asante.
Kiongozi uko fresh sana.
Niko fresh.
So, tukitaka kujua jina lako unaitwa nani?
Shukrani.
Shukrani.
Yeah.
Na wewe ni nani kwenye ile kundi labda?
Mimi ni secretary.
Wewe ni secretary, mwandishi au sio?
Yeah,
Wewe kazi yako ni kuandika kila kitu.
Yeah, mambo mazuri sana.
Mambo mazuri mazuri.
Yeah.
Alright, majina pia. Unaitwa nani?
Wanyama Sara Nathanael, Mrs. P aka Mama Kapisto.
Eti?
Aka Mama Kapisto.
Hebu rudia tena mwanzo kwanza. Sijasikia, naona jina ni ndefu sana.
Ni majina haya matatu.
Ndio?
Sara Wanyama Nathanael aka Mrs. P Mama Kapisto.
Hiyo Mrs. P imetokana na nini?
Jina la mangu, la mume wangu.
Oh, kumbe mume wako ndo anaitwa P.
Yes.
Anaitwa P.
Yes.
Yeah guys, mwanamke wa mtu sasa sitaki kuomba namba hapa. Wewe ni nani kwenye kundi labda?
Mimi ni mwanamemba tu kawaida. Yes.
Yes. Habari yako?
Nzuri.
Fresh kabisa lakini. Wewe ndio unajitenga tenga. Tukitaka kujua majina yako unaitwa nani?
Mbona mimi sijitengi. Mimi naitwa Ana Ibrahimu.
Ana Ibrahim. Wewe kwenye kundi ni kama nani?
Mwanamemba tu.
Mwanamemba. Okay, leo hapa tupo kwenye sherehe na sherehe kama unavyoiona. Kwanza wewe kama wewe sherehe umeonaje?
Sherehe niliona ni nzuri tu.
Sherehe ni nzuri.
Ya, na nimeipenda sana.
Na nimependa. Umealikwa kama kundi au umekuja tu kama kusupport?
Tumealikwa kama kundi.
Umealikwa kama kundi. Na watu ambao labda hawajui sherehe inahusiana na nini labda?
Hii sherehe hapa yenyewe tuko iko.
Nicheke.
Kwa nini? Inahusiana nini labda?
Hapana, nafurahi. Ni ya mama Kongoleze, yani bana inahusiana na nashinda hata kuelezea.
Ni wamama. Ni wamama tu?
Wakina mama Kongoleze yani.
Au sio?
Waelewe hivyo tu.
Waelewe hivyo. Haya, ngoja basi nirudi kwanza huku. Nirudi huku kwa rais kama rais. Ningetaka kujua kuhusiana kwanza na au bado tushauliza bado eh? Siwezi kuwasahau. Hii ni kazi yangu. Okay. Kabla yote kwanza tungetaka kujua wewe una position gani kwenye kundi hili?
Ya, mimi ni mama maendeleo, yani mambo ya maendeleo maendeleo, si unajua tena.
Wakumbushe watu jina lako.
Jina yangu ni Georgette aka G-Love.
Georgette aka Jilo. Wewe ni mtu wa mama maendeleo. Yaani maendeleo yote ya kundi wewe ndio unahusikana nayo.
Ya. Mimi ndo nahusika, yani kama vile fashion nini vitu kama hivyo ya.
Au sio? Okay, wewe pia tungetaka kujua position yako ni nani kwenye kundi hili?
Oh, mimi ni mwanamemba tu kawaida.
Mwanamemba wa kawaida. Au sio? Yaani wewe fresh tu kabisa.
Yeah.
Ungetukumbusha jina lako pia?
Oh, kwa majina naitwa Martha. Ukipenda unaweza kuniita Kadete, yote ni majina yangu.
Kadete, wewe ni mtoto wa mwisho?
Yeah.
Oh, wow. Una enjoy sana hapa. Na unaonekana hata wewe ndo mtoto wa mwisho hapa kwenye wenzako wote au?
Ndio.
Alright, tunarudi sasa kwa kiongozi kama kawaida. Kiongozi kama kiongozi, tungetaka kujua kwanza kuhusiana na chimbuko la hili kundi. Hili kundi lilianzishwa vipi na nani wa kwanza kuanzisha hili kundi?
Hili kundi lilianzishwa na marehemu Mapendo, najua wengi wanamjua. Alifariki mwezi wa sita, mwezi wa tano, ya mwezi wa tano mwaka jana, na yeye ndo alianzisha hili kundi. Alisema hapa kuna madada wengi lakini hatuna kundi rasmi ambalo madada wanaweza kushiriki pamoja, wasaidiane kwa shida na raha. Akaanza kukusanya kusanya watu kutoka sehemu mbalimbali hapa tu Georgia, na tukawa tu kundi na kundi likaanzishwa kupitia yeye.
Kundi lilianzishwa kupitia yeye. Kwanza kabla ya yote ni pumzika kwa amani dada yetu Mapendo, mtu ambaye uliona mambo mengi ukaamua kuwakusanya wenzako na vile vile wakaamua kuwa kama kundi hivi kama unavyowaona. Pumzika, endelea kupumzika kwa amani. So kwanza baada ya kuanza kuwakusanya watu, alianza vipi kuja ku-approach wewe labda kuhusiana na kujiunga na wao?
Mimi sio yeye ambaye alikujaga kunishawishi. Mimi ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa napenda, nilikuwa napenda hapa Georgia kuwe kundi fulani, lakini sikuwahi kuwa mwanzilishi, ila nilipenda, nilifurahi, nilisikiaga mdogo wangu ndo alikuwaga wa chini yake, sasa kama vile vice president. Nikasikiaga eti kuna kundi. Kwanza nikamwambiaga mimi napenda kuanzisha kundi hapa lakini sijui nitaanzaje. Akasema mbona kuna kundi? Akasema kumbe. Nikamwambia basi na mimi niweke ndani ili niwe pamoja na nyinyi. Hapo ndo nilijua kama kuna kundi linaitwa Women of Zeal na nikajiunga nao.
Ukajiunga nao. Kwa hiyo ina maana kwamba ulijua kupitia mdogo wako.
Ndio.
Na mdogo wako yuko hapa kati yao wote ambao hapa?
Hamna, ashaolewa.
Ashaolewa, au sio? Alright, tujue kwanza kwa wengine pia, narudi kwako wewe kama kiongozi. So ni nani wa kwanza labda kukushawishi kuingia kwenye ile kundi?
Dada yangu.
Dada yako. Dada yako ni mmoja wa watu ambao hapa.
Yeah. Hapana, ameshaolewa.
Ameshaolewa pia. Ina maana nyewe ndo mmebaki baki hapa. Nimesikia amesema kwamba mdogo wake alishaolewa, dada yako pia. So dada yako yeye aliwaza nini labda na alifikiria nini labda kukuleta kwenye ile kundi?
Siwezi nikasema najua zaidi sana, ila tu aliwahi kuniambia like bana, ana rafiki yake banasoma naye mklase moya, and then bakafikia kuanza ongelea kuhusiana na kundi gisi ya kucreate kundi, and then ebo kucreate akakuya akaniambia kama naweza kufurahia kujiunga na hiyo kundi, nikasema hakuna shida. Yeah.
Na una muda gani labda kwenye ile kundi wewe?
Miaka 2 na kizani.
Miaka miwili. Na vile vile baada ya kuingia kwenye ile kundi kuna kitu gani ambacho labda ulijifunza kuishi pamoja kama kundi? Kwa sababu unajua kwa wanawake kuishi kwa pamoja kama hivi kuna sometimes migogoro nini. Wewe kitu gani ambacho umejifunza kupitia kuishi kwenye kundi?
Kitu cha kwanza ambacho nijifunza ni kukua na umoja. Yeah. Kwa maana ukiamua kukua kwenye kundi inabidi uwe na umoja, kuweka urafiki na kila mtu and mnakuwa kama ndugu.
Na maisha yako labda baada ya kuingia kwenye kundi yalibadilika kiasi gani kuwa pamoja na wenzako?
Naweza sema ya kubadilika kivile, ila tu kawaida tu, kuna mambo machache ambayo yalibadilika.
Yes, na kuna vitu gani ambavyo huwaga unajifunza zaidi sana ndani ya kundi?
Kitu cha kwanza inakuwa kuwa na moyo wa hekima, jinsi ya kucommunicate na wenzako.
Na kwenye kundi hili kuna manufaa gani labda ukiwa ndani ya kundi hili?
Kwenye kundi kuna manufaa mengi sana. Ukipatwa na shida unasaidiwa, raha vile vile. Yani kuna vitu vingi sana siwezi nikavihesabu.
Watafutiane mabwana.
Hatubaguani kabisa.
Kweli. Lakini mabwana watafutiani kwenye ile kundi lenu?
Amna.
Hapana, sio kundi la namna hiyo. Alright. Nakuja kwako eh. So, nikumbushe tena jina lako?
Sara.
Sara. Yes, Sara, baada ya wewe kuingia kwenye ile kundi, nani ambaye wa kwanza kabisa kutafuta na kukushawishi kuingia kwenye ile kundi?
Bi mkubwa wangu.
Bi mkubwa wako.
Yeah.
Bi mkubwa wako ni mmoja kati ya watu ambao nani?
Yeah. But yeah.
Ba? Yeye hapa.
Yeah.
Yeye kama kiongozi. Jamani, kiongozi ndo mtu wa kwanza kumshawishi kuingia kwenye ile kundi. Alright, na kitu gani ambacho labda umejifunza baada ya kuingia kwenye ile kundi?
Yeah, nimejifunza vitu vingi kwa sababu mimi kuingia kwenye hili kundi nimekuta watu wameheshimiana, yani kama gisi kwa dada hapa tunaona kama vile wandugu, kama vile dada yangu, kama mdogo wake. Yeah, tunaishi kwa amani, kwa furaha, kuna ubaguzi eti kwa sababu ni mdogo kwangu ndio nikose kumheshimu, hapana.
Yes.
Sote tunapendana, tunaheshimiana.
Ndio. Na vile vile kundi lenu linahusiana na nini labda kwa sababu unakuwa makundi tu ni mengi, yani ni kundi tu kwa sababu tu mwe mnaongea mnakutana tu kama hivi. Wewe kundi lako linahusiana na nini labda?
Kundi letu ni la kusaidiana. Kwa mfano tumepata msiba, lazima tuende tuangaliane kwa mwenzetu ambaye amefiwa. Kuna sherehe tunaalikwa kidogo, tunaenda kuangalia kwa kwenye tunaalikwa. Yeah, kama hivyo tu kawaida, kusaidiana saidiana ndio majukumu yetu.
Okay.
Yes.
Yes, tunashukuru sana.
Asante.
Alright. Tunarudi tena kwako. Hivi ni mtu gani ambaye labda alikushawishi kuingia kwenye ile kundi?
Ya mwenye alinishawishi ni dada mwenye anaitwa Mapendo, yule mwenye balikwambia kama ashatangulia.
Oh my God. Oh.
Ya yeye ndo alikuwa president wa humu. Sasa useme tu alikuwa rafiki yangu tokea Afrika.
Pole sana.
Ya sasa nilipofika hapa nikamkuta kumbe naye anaishi hapa pa Georgia hivi. Ya ndo akaniambia tuko na kundi yetu vipi? Nikasema kwanza kundi yenu inahusiana na nini? Akaniambia pale kusaidiana nini mambo kama hayo. Nikasema oh, kumbe ni nzuri. Kanishawishi tu ingia nini na nini, mna upendo nini. Nikasema okay, hakuna shida. Ndio nikaingia ya.
Oh, pole sana like kwa kumpoteza rafiki yako. Na baada ya kumpoteza rafiki yako, kuna pengo gani ambayo uliliona baada ya Mapendo labda kutoka na kutuacha na kwenda kwa Mungu Baba?
Niliona pengo kubwa sana kwa sababu kwa hili kundi yeye ndo nilikuwa bado namzoea. Yaani hao wote nilikuwa siwajui kabisa. Ya. Na nilikuwa siwazoe yeye tu. Sasa yani tuseme tu aliachaga tu na nikabidhi wao na yeye akapotea. Sasa nikaanza jiuliza, watu wenyewe siwajui, nitaanza ongea nao aje? Kale kauoga kakakuwemo, lakini waliponikaribisha wao, nilifurahi sana na nilipenda sana. Nikaona hapana, hii kundi ni ya maana sana, acha tu nikae hemu tu.
Yes, na kitu gani ambacho labda unachokipenda sana ndani ya kuishi kwenye kundi kama hivi?
Nachokipenda sana ni hiyo kusaidiana.
Kusaidiana.
Yes.
Kwa kusingekuwa na kusaidiana usingekuwepo.
Ningekuwepo lakini hilo ndo la maana tu.
Hilo ndio la maana. Shukrani sana. Turudi sasa kwako kwao. Tunakuja kwake G-Love, au sio? Kwanza first of all, alivyosema kwamba kundi limeanzishwa na Mapendo, wewe ni nani ambaye alikushawishi kuingia kwenye ile kundi?
Ni yeye Mapendo.
Yeye Mapendo. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao waliunda ile kundi kwa pamoja na yeye Mapendo?
Mi naweza sema nikuta watu kama ni wanne kama sijakosea. Ya, akaniambia na hivyo kundi yenyewe ilikuwa bado haijakuwa pamoja. Bado anatafuta tafuta watu, akaniambia, nikaona kwa nini nisiingie kwenye kundi, that's why nika join.
Na kitu gani ambacho kilikushawishi zaidi sana? Kwa sababu unaweza ukapewa ofa ya kuingia kwenye makundi, lakini ni wewe mwenyewe kukubali au kukataa. Na kuna kitu labda ambacho ulikiona ndani yao ndio maana ukaamua na wewe kujiunga. Labda wewe kitu gani ambacho labda kilikuvutia zaidi sana kuingia kwenye ile kundi?
Kwanza mtu mwenyewe alinialika kwamba niingie kwenye kundi, ni mtu niliona si mtu wa mambo mengi. Nikaona watu wengine wenyewe ambao wako kwenye kundi Sio watu wa mambo mengi mengi like maneno, vitu vingi vingi, ni watu ambao ni wapole wapole, wa kujielewa. Nikaona kwa nini nisiingie, nikaingia kwa sababu tena ina malengo mazuri.
Yes, na vile vile wewe ulikuwa karibu sana na Mapendo aliyefariki, mlikuwa kama marafiki, si ndio?
Yeah.
Na kitu gani ambacho umekimisi sana kwake na baada ya kutoka kwenye ile kundi na kuenda kwa Mungu Baba?
Kwanza vitu vingi, yani si mpaka tukumbushe, ni vitu vingi sana. Yeah, ni vingi vingi. Yeah.
Na kitu gani ambacho kundi imepiga na hatua gani ambayo kundi imepiga ambayo unaweza kusema labda marehemu kwa alipo anafurahia sana kwa kile alichokianzisha kinafikia sehemu fulani?
Kwa si wenyewe tunakuwa proud na yeye kwa sababu hata tukienda wapi tunamsemaga kila sehemu, kwa sababu hata hivi tu vyetu kwa hapa, huu ndio mwezi ambao mwenzetu alituacha, kwa hiyo tuna kitu tunakiandaa kwa ajili yake, Mungu akituwezesha. Yes. Tunasubiri tu zile tarehe ambazo alituachia nazo. Yeah.
Okay, so na manufaa gani ambayo yako ndani ya kundi ambayo unayapenda sana na watu wengine labda ambao wako nje wanatamani, unaweza ukawaambia ukawashawishi nao wakatamani kuja kujiunga na nyie?
Kwanza manufaa ambayo kwanza yeye mwenyewe alituachia ya kutuambia, yani mtu ambaye alikuwa anatuambia sana, bwana tupendane, ni mtu ambaye alikuwa hana maneno mengi. Anasema tupendane, hata ukija kamoja ka habari kutoka pembeni kanakuja kwenye kundi, unajua tena kundi za wanawake.
Ndio.
Anasema tuachane na hivyo, tupendane tu, tuachane na mambo ya kusikia sikia. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja ambacho aliachaga somo na bado kinaendelea kwenye kundi yetu. Japo haiwezi kuwa kama zamani alivyokuwa kwenye kundi, lakini bado namshukuru Mungu kinaendelea, na ndio maana kila muda tunaumisi uwepo wake kiufupi.
Sema kweli, pole sana, poleni sana. Alright, nashukuru. Okay, tunakuja tena kwako Cadet, au sio?
Yeah.
So ni mtu gani ambaye labda alikushawishi kuingia kwenye ile kundi?
Oh, dada yangu ndo alinishawishi.
Dada yako huyo. Ni dada, wewe ndo dada yake?
Yeah, last born wetu.
Oh, tuone kama mnafanana. Ah, kweli. Mnafanana kwa mbali. So baada ya dada yako kumuona yuko ndani ya ile kundi la mabinti wenye nguvu, si ndio? Kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi sana kuingia kwenye kundi, kwa sababu ni maamuzi yako kukubali au kukataa hata kama dada yako anakushawishi?
Oh, unajua mimi nilikuwa nakaa tu nawaona na mimi nikatamani tu no, kwa nini nikae na mimi ni mwanamke, nikaona mimi nijiunge. Ba yeye ndo anza kwanza kunishawishi jiunge jiunge, kwa sababu mimi nilikuwa nasoma, so sikuwa na pesa before, so wakati nilipata pesa nikaona mimi nijiunge. Yeah.
Na kitu gani ambacho kinakuvutia sana ukiwa ndani ya kundi?
Yani kitu unaweza kurudilia
Na kitu gani ambacho kinakuvutia sana ukiwa ndani ya kundi?
au kunivutia ni vitu vingi tu, yani upendo ambao tuko nao.
Kama ndio. Na kitu gani kingine ambacho unaweza ukashare na watu ambao wanakuangalia sasa hivi, ambao labda unaweza ukawashawishi nao wakatamani kuja kuingia na nyie hapa?
Hao waje tu wajiunge, ili ni kundi nzuri, tunapendana, hatuna maneno maneno mingi ya tunawakaribisha wote ya.
Alright, nashukuru sana. Tunarudi sasa kwake rais, au sio? Tunarudi kwake rais. Rais kama rais, kama mlivyosema kwamba Mapendo alianzisha ile kundi na vile vile kundi limesimama kama hivi, na sidhani kama ndio watu wote. Hivi kwenye kundi mna watu wangapi kwa sasa hivi labda ambao unaweza kukumbuka kwa haraka haraka?
Wa haraka haraka wangu na kumbukumbu zangu ni tuko watu kama 26,
26.
28 ya kwa sababu wapo wengine wa state ambao walikuwa naishi hapa wakaolewa wakaenda zao, lakini bado wapo kwenye kundi letu.
28. Okay, na utaratibu uko vipi labda kwa mtu ambaye labda ameolewa, alikuwa ndani ya ile kundi afu akaolewa na kwenda kwenye state nyingine, na kama ameenda kwenye state nyingine ina maana ameshakuwa nje ya himaya yenu, amekuwa nje kabisa kule. Vipi mnachukuaje utaratibu, anaendelea kuhudumu na nyie au ndo anatoka kabisa mazima?
Kwa hili swali tunamuuliza yeye kama mwenyewe anapenda, kwa sababu kuna mabwana wengine wanaweza kuambia mimi sipendi uwe kwenye ile kundi, napenda utoke.
Ndio.
Kama bwana yake amekubali na yeye mwenyewe labda anapenda, labda bwana yake ana shida yoyote, ana uhuru wa kuwa pamoja na sisi hata kama yuko state. Na kama bwana yake hapendi ama yeye mwenyewe kama yani bwana tuseme tutuweke bwana kando, kama yeye mwenyewe hapendi ama anapenda ni maamuzi yake mwenyewe. Yeah.
Yes, okay. So kwa mfano labda mtu anatamani kuja kujiunga na nyie, vigezo gani ambavyo huwaga mnaviangalia mara nyingi sana kwa mtu kuja kujiunga na nyie?
Kwanza lazima ulete, kuna fee ya kuingia kwenye group letu $50 Ndo fee yetu ambayo tunaingia nayo.
Ndio.
Kila mtu lazima atoe kabla ya kuingia kwenye kundi.
Ndio.
Na kama una hiyo pesa lazima tu usubirie kwenye utapata hiyo pesa, unatuletea pesa yetu na unaingia kwenye kundi. Na pia ukiingia kwenye kundi kuna sheria, lazima hizo sheria zifuatwe, wewe mwenyewe uzifuate na uzijue. Sheria fulani hii inasema sema hivi, number 1 sheria fulani ni number 2 sheria fulani ni inafaa
Kuzingatiwa.
ya kuzingatiwa. Yeah.
Okay, na vile vile ningetaka kujua kuhusiana na hatua gani ambayo mmeshapiga kubwa zaidi sana baada ya Mapendo kufa, ambayo tunaweza kusema labda huko alipo anasema kwamba kile kitu nilichokianzisha sasa hivi kina misingi bora. Ni vitu gani ambavyo unaweza ukashare na watu ambao wanakuangalia sasa hivi? Vitu gani ambavyo mmeshaviimarisha baada ya Mapendo kufa na mmeshakuwa mko vizuri kabisa?
Kitu kimoja ambacho sisi tumesha, yani sio kitu kimoja, ni vitu ambavyo tumeshavifanya, ni tumeshaangalia baadhi ya wajawazito. Sidhani kama kwa kumbukumbu zangu unaweza kuwa 5 ama 4 hivi, kwa sababu kwenye mtu atazalia na kwenye atabeba mimba ni miezi kadhaa kadhaa hivi. Yani kama watu 4 ama 5 hivi ambao tumeshaangalia, na pia ambao wameolewa ni kama 3 ama 4 hivi ambao tumesha wagharamia ama kuwapatia kama vile gift, zawadi, yani kuwasupport tu, wakienda huko waende waishi kwa amani.
Tuna maneno mengi wanasemaga Waingereza kama real nigga don't talk, real nigga do.
Au sio?
Wasubiri waone tu vitu vitakuwa vikali sana.
Wewe kama wewe umeandaje sherehe?
Sijui hata niseme, wewe mwenyewe nitakuonesha inbox bro, itakuwa kali sana.
Au sio?
Yeah, unajua mimi ni VIP.
Wewe ni VIP.
Of course.
Kivipi?
Wanajua watu wote wanajua kama mimi ni VIP. Wanajua mambo yangu.
VIP. Kukupata ni shida sana eti VIP sana.
Kunipata waje? Yaani mimi ni VIP, vitu vya gharama gharama kama hivyo.
Kwa hiyo utatupia vitu vya gharama sana.
Yaani nakwambia.
Kwa kuonesha kwamba unasema kwamba mabinti wa Georgia ni watu wa maombi maombi, huwa hawapendi sana kupendeza pendeza nini, sijui maombi sana kanisa nini. Kweli kuna ukweli hapo na sherehe inaposemekana sasa kwamba sherehe itafanyika kimaombi maombi na ngoma humo zitakuwepo.
Let me tell you something. Si kila kitu, sio watu wote ndio wa maombi, na si kwa sababu eti mtu ni wa maombi apendezi. Mbona tunapendeza tu na tuko wa maombi, tuko waimbaji lakini tunapendeza. Kupendeza ni mwili tu, sio mpaka vya maombi.
Au sio?
Unaweza ukasuka nywele za gharama nyingi lakini haupendezi, na ukavaa kitambaa unapendeza.
Au sio? Kwa hiyo tutarajie mambo mengi sana.
Mengi sana, ila tu yani mimi naweza nikasema nawakaribisha. Yaani ikiwa ile siku ya sherehe niseme nawakaribisha mfike, naweza kuonekana mnafiki, lakini bado muda upo, wachukue matiketi, maaliko ziko nyingi sana. Sema kama kidogo nimezisahau kwenye gari yangu, zipo nyingi sana, wenyewe atataka anaweza kuni test kwa sababu siwezi watu wote. Hivyo tumtumie, tunawaalika, yani kufika kwao ni kitu cha maana sana.
Au sio? Okay, nashukuru sana.
Asante.
Tunakuja kwake rais pia. Yes, sherehe hiyo mnayoiandaa ya mwezi wa 7 tarehe 26, si ndio? Mwaka 2025. Sherehe ambayo moja ambayo itakayofanyika kubwa hapa, sherehe yenu ya kwanza kabisa kuifanya kwa uzinduzi wa kundi lenu la mabinti wa shupavu, si ndio? Yes. Okay, sherehe kama sherehe, wewe kama kiongozi umeipangaje na umeipangiliaje pia? Ya kibinafsi wewe kama wewe kwanza.
Kibinafsi au kama yes, lazima mtu apendeze, nywele, makeup, kila kitu.
Au sio?
Yani ukitoka hivi unatokelezea.
Ukitoka na vitokelezea.
Yeah, unatokelezea, unaona.
Kwa hakuna kizembe kizembe, hakuna maisha ya kizembe.
Sina maisha ya kizembe kizembe hivi.
Kama kundi vile vile, kundi pia mmejipangaje kuhusiana na ile shughuli na watu wageni watakuwepo au vipi na kuaje?
Ndio, kuna wageni na wageni rasmi kutoka ma state na pia kuna wageni hapa. Ya, ndio.
Na vile vile kuna makundi mengi ambayo wanafanya masherehe hapa Marekani, makundi ya mabinti kama nyie wanafanya hivi shughuli kama nyie. Pia wamealikwa baadhi ya mmoja au inakuwaje?
Si ndio nimesema kuna baadhi ya makundi ambayo yanatoka state na kuna makundi ambayo yako hapa. Si umeona, afikiri umehudhuria sherehe, umeona makundi kundi ya mingi mingi sana.
Ndio.
Ya.
Okay. So nafikiri tusiongee mambo mengi sana, si ndio? Labda kuna kitu kingine ambacho unaweza ukashare na mashabiki wa Kaka Jambazi ambao wanakuangalia sasa hivi.
Mashabiki wa Kaka Jambazi nao wanaalikwa kwenye sherehe yetu. Waje watusupport na wajiunge nasi, washerekee tu na sisi.
Yes.
Yeah.
Okay. Basi.
Na wasisahau kusubscribe.
Au Shukuru sana, au sio? Alikuwa amesahau au sio? Nisiongee mambo mengi sana, nafikiri tumemaliza kipindi chetu. Wapo kwenye sherehe kama unavyoona, nimewachukua hapo humu ndani kwenye sherehe na wapo kwenye protocol wanahusika na kugawa vyakula na vitu vingine vingine humo ndani. Kwa hiyo nisiwapotezee muda mwingi sana, ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G 342101 kutokea Bowling Green, Kentucky. Sina la ziada, na nyuma kamera ni Mitach Boy kama kawaida. Sina la ziada, chao chao.